Leo Jumamosi ya Februari 17, moja kati ya stori ambazo zimegusa hisia za watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na stori ya kifo cha mwanafunzi aliyeuawa kwa kupigwa risasi na jeshi la polisi katika harakati za kutuliza ghasia za waandamanaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi wa jimbo la Kinondoni siku ya jana, au vipi? So mwanafunzi aliyejulikana kwa jina la Aquilina ameripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na jeshi la polisi. So kifo cha mwanafunzi huyo kimegusa hisia za watu wengi. Watu wengi wamefunguka ya kwao ya moyoni katika mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na watu maarufu akiwemo wakili wa kujitegemea Alberto Msando amefunguka mengi kuhusiana na kifo cha mwanafunzi huyo, Feza Kessy, Diamond Platnumz na wengine wengi. So muda mchache ujao nitakuletea story kuhusiana na walichokiandika watu hao maarufu, au vipi? Lakini hiyo ndo moja kati ya habari ambazo zimeteka hisia za wengi sana siku ya leo. Mungu ailaze roho ya marehemu Aquilina mahali pema peponi. Team Tanzania Trends tunawapa pole ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba wa mwanafunzi Aquilina. Chao.